Ndugu waandishi wa habari, Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania lilianzishwa chini ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura 415 na kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake tarehe 23 Februari mwaka 2018. Kuundwa kwa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania ni hatua ya kisera ya serikali kwa upande wa Tanzania bara inayokusudia kukuza sekta ya usafiri majini, lakini vile vile kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma, hususan kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa kwa kuinua mchango wa usafiri kwa njia ya maji. Hii ni kwa sababu Tanzania ina ukanda mkubwa wa bahari ya Hindi wenye urefu takriban kilomita 1424, maziwa makubwa ya Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Hivyo kuwepo kwa fursa nyingi na kubwa za kukuza uchumi wa nchi yetu, hasa wa rasilimali za maji, kwa lugha ya kigeni blue economy, kupitia sekta hii ya usafiri majini. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania limerithi majukumu haya ya udhibiti wa huduma za usafiri majini, usimamizi wa ulinzi na usalama wa usafiri majini na uzuiaji wa uchafuzi wa mazingira utokanao na shughuli za usafiri majini kutoka kwa iliyokuwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Maji, kwa maana ya SUMATRA, kupitia kifungu cha 68 cha Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura namba 415. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura namba 415, majukumu makuu ya shirika yamechanganuliwa kwenye vifungu namba 7, vifungu namba 11, vifungu namba 12 kama ifuatavyo. Shirika lina jukumu la kutoa huduma za uwakala wa forodha kwa baadhi ya shehena, kwa maana ya jukumu la kipekee, kwa lugha ya kigeni ni exclusive mandate, la kutoa huduma za uwakala wa forodha kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura namba 415, na shehena zinazohudumiwa na shirika ni pamoja na silaha na vilipuzi, makinikia, kemikali zitumikazo kwenye kampuni za uchimbaji wa madini, nyara za serikali na wanyama hai kama ilivyoainishwa katika Sheria ya Uhifadhi wa Wanyamapori sura namba 283. Orodha hii ni kwa mujibu wa marekebisho ya Sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura namba 415 yaliyofanyika kupitia Sheria ya Fedha namba 5 ya mwaka 2022 iliyoanza kutumika tarehe 1 Julai mwaka 2022. Jukumu lingine la Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania ni kusimamia ulinzi na usalama wa usafiri majini, lakini vile vile kuzuia uchafuzi wa mazingira utokanao na shughuli za usafiri majini. Katika kutekeleza majukumu haya, shirika linasimamia yafuatayo. Shirika linasimamia utekelezaji wa Sheria ya Usafiri Majini sura namba 165, kufanya ukaguzi wa meli zilizosajiliwa nchini, lakini pia vile vile kufanya ukaguzi wa meli zinazoingia nchini kupitia bandari mbalimbali za Tanzania bara. Lakini pia vile vile shirika linadhibiti vivuko vyote kwa maana ya ferries, ulinzi na usalama wake na uendeshaji wa vyombo hivyo. Shirika linaratibu shughuli mbalimbali za utafutaji na uokoaji majini kwa maana ya maritime search and rescue, kudhibiti utunzaji wa mazingira dhidi ya uchafuzi utokanao na shughuli za meli. Lakini pia vile vile shirika lina jukumu la kutoa taarifa ya uelewa kwa umma kuhusu masuala ya ulinzi, usalama na mazingira majini. Ndugu waandishi wa habari, kazi hizi zinafanywa na shirika kupitia sheria na kanuni mahususi kwa kila kazi inayotekelezwa kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa kuhusu usafiri majini inayoratibiwa na Shirika la Bahari Duniani, International Maritime Organization, ambayo nchi yetu ni mwanachama. Hivyo shirika hili linawajibika kutekeleza mikataba hiyo kwa kuiwakilisha nchi. Aidha, shirika linadhibiti watoa huduma za usafiri majini Tanzania bara. Jukumu hili linahusu watoa huduma za bandari ikiwemo mamlaka ya bandari yenyewe, wamiliki wa bandari kavu, wapimaji wa uzito wa makasha, mawakala wa meli, mawakala wa forodha na wakusanyaji na watawanyaji wa shehena. Lakini pia vile vile shirika linadhibiti huduma mbalimbali bandarini kwa maana ya miscellaneous port services. Na katika kutekeleza jukumu hili shirika linafanya kazi zifuatazo. Shirika linatoa, linahuisha na linafuta leseni za watoa huduma tajwa hapo iwapo pale ambapo watakwenda kinyume na sheria. Lakini pia vile vile shirika linasimamia utekelezaji wa viwango vya huduma zinazodhibitiwa. Shirika linaweka na kusimamia masharti ya utoaji wa huduma zinazodhibitiwa, kudhibiti tozo na kuhakikisha ushindani miongoni mwa watoa huduma, kwani ushindani ndio huleta chachu ya maendeleo kupitia huduma inayotolewa. Shirika linafuatilia utendaji wa watoa huduma hao tajwa, lakini pia vile vile shirika linawezesha utatuzi wa malalamiko katika sekta inayodhibitiwa pale ambapo patatokea malalamiko baina ya watoa huduma. Shirika linasimamia mienendo ya watoa huduma katika sekta, lakini pia vile vile shirika lina wajibu wa kutoa taarifa juu ya masuala mbalimbali yanayohusu majukumu ya shirika. Ndugu waandishi wa habari, kazi hii pia inafanywa na shirika kwa kuzingatia sheria na kanuni mahususi kwa kila kundi la watoa huduma wanaodhibitiwa ili kukidhi matakwa ya aina tofauti kutokana na biashara kuwa ni tofauti kwenye sekta hii moja, kama nilivyotaja watoa huduma hao hapo awali. Aidha, zipo kanuni mbalimbali zinazotokana na sheria, kanuni kwa ajili ya viwango vya huduma kwa watoa huduma wanaodhibitiwa, lakini pia vile vile udhibiti wa tozo na kanuni mahususi kwa ajili ya utatuzi wa malalamiko kati ya watoa huduma na wateja wanaowahudumia.